Wakorintho wa pili mlango wa 9. Hii ni sehemu ya pili kwenye mlango wa 9, na kichwa cha somo la leo kinasema ukarimu hukufaidisha wewe, watu wengine na Mungu. Ukarimu wako unakufaidisha wewe, unawafaidisha watu wengine na Mungu. Kwa hiyo ukarimu wetu haufanyi jambo moja peke yake, au vile vile haupotei. Kuna watu wengine tunadhani kwamba mara nyingi tunapofanya ukarimu, utoaji, tendo jema, na kana kwamba ni kufanya tu imeenda tu, ni sadaka tu imeondoka basi. Hapana. Inasema lazima kuna kitu kitazaliwa humo cha faida ambacho atakayekipata mmoja wapo ni yule mtoaji mwenyewe, wale wanaopokea wenyewe wenye uhitaji, lakini zaidi sana na Mungu wa mbinguni aliye uleta vipawa hivyo katikati ya wanadamu. Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Ukarimu hukufaidisha wewe, watu wengine na Mungu wako.
Amina.
Kama rejea turejea ni kurudi nyuma kidogo kuangalia yaliyotangulia ili kusudi uweze kuunganisha hoja, uweze usije kuwa na hoja au wazo ambalo unajikuta halijaungana na jingine. Kwa hiyo kwenye rejea kidogo tunafanya wiki iliyopita tuliona ilikuwa sehemu ya kwanza ya kitabu cha Wakorintho wa pili tunachosoma siku za Jumapili asubuhi. Sehemu ya kwanza. Leo ni sehemu ya pili na ni sehemu ya mwisho. Kwa neema ya Mungu tunapokutana tutakuwa tunahamia kwenye mlango wa 10. Mlango wa 9 kama rejea tu hizi sehemu mbili. Sehemu ya leo ya pili na sehemu ya wiki iliyopita ilikuwa sehemu ya kwanza. Sambamba na mlango wa 8 wote ambao tulikaa mle kwa wiki 3. Ilikuwa ni habari hizi za utoaji, ukarimu, kule tu kutoa vitu vyako na vitu na tukaona kwamba utoaji mwingi ni nini? Kwanza ni nafsi zetu. Paulo akiandika hii milango miwili akiwaandikia Wakorintho, kuandikia wewe na mimi, akiandikia dunia nzima. Alifanya rejea akasema watu wa Makedonia walitoa na walikuwa katika umaskini mkubwa, lakini walijikuta wanatoa vitu vingi vya kutosha, na vile vitu sio vyao kimsingi. Tunaona vitu vyote vinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ukisema kwamba sina cha kutoa, maana yake kusema kwamba Mungu hana cha kukupa. Kwa hiyo katika rejea tu tuliona wiki iliyopita kichwa kinasema ukarimu ni moyo sio vitu.
Mm.
Ukarimu ni moyo sio vitu. Mungu akikuona, akiniona, Bwana akiniona, Kristo akiniona nina moyo wa kutoa, kuna vitu atavileta aviweke kwangu kwa sababu utayari wa kutoa upo.
Mm.
Nani yuko pamoja na mimi? Na yuko pamoja na neno la Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ilikuwa ni la wiki iliyopita. Wiki hii ndio sasa tunaona kwamba wakati tunatoa hatupotezi.
Mm.
Wakati na mara nyingi siongelee utoaji. Watu kusema utoaji wanataka kudhani kwamba ni kwamba kuna vikapu, kuna mtumishi yuko pale anatumikia injili anahitaji kitambi kishibe zaidi. Sicho ninachoongea. Ni kwa asili mwanadamu ameumbwa aweze kufanya matendo mema, kuwafaidisha wengine, wakati wengine wanafaidika na yeye anakuwa anafaidika. Tutakuja kufanya rejea kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Lakini yote katika yote watu wanapokuwa wanakirimiana, wanafanyana ukarimu na kupeana na kusaidiana, anayetukuzwa zaidi ni Mungu wa mbinguni, kwa sababu watu wake wanakuwa anasema iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mungu anajiona nimezaa kweli. Wanafanya kama ninavyofanya. Wanatoa hata ambapo hapakustahili kutoa. Ndio sababu Mungu anatupa vitu ambavyo hatukustahili. Kwa hiyo tunapofanya tutakuwa kama tunamgeza Mungu, tunamwiga Mungu, tunamranda Kristo.
Mm.
Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Kwa hiyo leo tutaona, leo ni somo moja, tutaona vitu kama vipengele, ni kama vitatu. Japo vyote vimeungana ungana. Naomba usikie vizuri. Kama vitatu vilivyoungana. Kwamba tutaona mistari inayotuonyesha faida ya ukarimu wangu, ukarimu wako. Lakini ambayo mimi naipata mwenye kukarimu mimi mwenyewe, mwenye kukirimu mimi. Yule anayekirimiwa, yule anayesaidiwa, yule anayepewa, iwe ni kanisa, wawe ni watu, wawe ni jirani, awe ni mtoto mwenye shida, awe mzee, awe kitu gani.
Jinsi naye anavyojisikia vizuri anapopata, anapokumbukwa na watu. Lakini tutaona pia kwamba utukufu wa Mungu huzidi sana watu wanapokirimiana. Wewe kwambie hakuna utukufu wa Mungu kanisa kukusanya mipesa mingi wakaenda wakazishiba wakawa viongozi wenye utajiri mkubwa, anabadilisha gari, anafanya nini? Hakuna dunia, kinachofaidi ni dunia na shetani.
Mm.
Nani mmesikia maneno?
Amina.
Ndio. Lakini watu wanapo wewe maisha hayalingani. Kuna kitu yule atakuwa nacho mimi sina. Kuna kitu yule atakuwa nacho huyu hana na mimi sina, yule anacho yule hana. Sasa kule kujaziana kule ni kama maji. Maji ukiyamwaga sehemu hayatabaki pale, yataenda kujaa sehemu ambapo kuna bonde. Si ndio? Kwa hiyo Mungu anataka tu kama maji ambapo unajaza pale ambapo pamepungukiwa. Pale palipopungukiwa. Kwa hiyo tutaenda sasa katika ile mistari, ilikuwa tu ni utangulizi, narejea kidogo. Lakini vile vile ninaomba nisisitize kwamba tutakuwa tunaona hii mistari tutakuwa tunaiona katika muktadha upi. Ndivyo ilivyoandikwa hii mistari. Mstari wa 8 mpaka wa 15. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9. Hii mistari itakuwa mingine inatuonyesha jinsi ambavyo tunafaidi sisi tunapowakirimia wengine. Biblia inasema sehemu nyingine inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwamba yule anayetoa ukichunguza vizuri ndiye anayefaidi zaidi. Wewe niulize, mtu anayepanda mbegu na anayekula mbegu yupi anafaidi? Anayezipanda. Lakini katika macho ya kawaida yule anayekula anaonekana ndo anashiba, si ndio? Kwa hiyo utoaji wetu na aina fulani kama ya mbegu. Kwa hiyo unapokuwa na mbegu zote haina mbegu, tunakulaga mbegu. Maharage tunakula zile ni mbegu. Lakini kula mbegu zote usiwe na za kupanda mwakani utateseka. Siongelee hiki kilimo cha kisasa ambapo hatutunzi mbegu. Lakini nachukulia mtu amevuna anakuwa na mbegu nafaka akazila zote ajue kwamba hana na atakachovuna. Kwa hiyo tunapowapa wengine, tunapowafaidisha wengine kwa kadiri. Na je, wewe niulize, kati ya mbegu tunazokula na mbegu tunazopanda, zipi huwa ni nyingi? Magunia makubwa tunayapanda, magunia makubwa tunayala. Makubwa tunayala, si ndio? Kwa hiyo vitu tulivyo navyo tunavitumia sisi, lakini kuna vingine vitatolewa, tutatoa vichache viwe ni mbegu kwa watu wengine kusudi Mungu atuzidishie zaidi wakati una ujao.
Amina. Mm. Amina.
Lakini hatukuumbwa ili kusudi kila tunachokipata turushe tugawe. Tutumie. Kwa sababu magunia mengi tunakula.
Mm.
Mbegu ni kidogo. Kwa mfano kama ukiwa na gunia 5 labda za mahindi, zamani ungeweza kubakiza gunia moja au nusu gunia, mengine yote ukala, au debe moja la kupanda. Hiyo ndiyo kiwango unachowapa watu wengine ili kusudi kije kikuzalishie zaidi wakati ujao, wakati unaendelea kula mazao ya sasa. Si kama somo linaeleweka. Kwa sababu pia na Mungu analilinganisha na mbegu vile vile. Tunaiona hata kwenye Isaya mlango wa 55.
Mm.
Hem tuende kwenye ile mistari sasa. Kwa hiyo tunaona faida yangu mimi ambaye ninatoa mbegu fulani, nyingine nakula, nyingine nazi uwekeza kwa watu, kwa Mungu, kwenye kazi ya Mungu, kwenye utumishi, kwenye uhitaji wa watu na nini. Alafu yule ambaye ameletewa mbegu kutoka kwangu au kutoka kwako unampa mtu, naye anafaidi kwa sababu wakati huo hana chakula. Kwa hiyo ile mbegu yako uliyopanda kwake kinakuwa ni chakula. Naye anafaidi, kama alikuwa anakufa njaa anapona, ile njaa haitamuua tena. Sawa.
Amina.
Na mwisho kabisa Mungu aliyewapa zile mbegu anafaidi kwa sababu kazi yake haikupotea.
Amina.
Nani mwenye kusikia? Ili somo unaweza unastahili uliweke kwenye matendo.
Amina. Kweli.
Unastahili uweke kwenye matendo. Unastahili uweke kwenye matendo. Niwahi kutoa mfano, siku moja nilikuwa nasafiri kutoka Morogoro nilikuwa naenda wapi sijui. Nikafika Mwanza. Nikiwa bado mwanafunzi shuleni, unajua mahangaiko ya usafiri zamani hata sasa. Nilipofika pale Morogoro leo ni na mistari sio mingi, kwa hiyo sio mbaya kuweka na ka story. Story na kanafanya uweze kufuatilia kwa karibu, kwa sababu unaona kwamba kwenye maisha halisi hii kitu inatokea. Kwa hiyo japo huwa sina story nyingi kwenye mahubiri, nataka Biblia ijipe story yenyewe. Lakini ngoja niweke ya kwangu. Nilipofika pale Morogoro mjini tulikuwa tunapanda treni, likawa limeharibika. Baada ya kuondoka saa 10 na ngapi, si kwa jioni, saa 12, saa 11 hivi. Nikakaa mpaka saa 5 usiku. Baridi ilikuwa kali kweli kweli.
Sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi, kama mwezi wa 7. Sasa tuko pale nini watu wanapita na viai wanakuja na vinani na chupa za chai wanauza uza na nini. Ukinywa ka chai au ka kahawa tena kale kalikuwa ni katangawizi. Ka sukari nyingi kazuri kabisa. Nikawa nakunywa akaja jamaa akasema si naomba unisaidie 50. Wakati unafikiri kwa 50. Unisaidie 50. Yaani ninakufa. Nilikuwa naondoka, nilikuwa naenda kwetu Kilosa, nini na nini. Maana kutoka Morogoro unapita sehemu cha Kimamba nini unaingia Morogoro. Baadaye unaelekea Dodoma. Mimi mwanafunzi na mimi safari yani sijui hata kama nitafika. Basi tusijui kinini kilinipata. Na ni sio mara moja tu nimetoa story moja. Basi nikachukua ile 50 nikampa akanywa ka tangawizi kake. Nikaenda lakini sina wakati nilipofika Mwanza sijui nitavukaje kuelekea Bukoba huko. Nikakutana na jamaa mmoja tulikutana kwenye harusi ya kwao huko sehemu fulani. Akanipa shilingi 5,000. Sijui alipoitoa yule jamaa.
Amina.
Mtu mwenyewe alikuwa hafanani kama kutoa. Lakini hakuwa mtu mbaya, alikuwa mtu tu mwema lakini hatujazoea. Na sikumuomba sijui ilitokaje ile akanikabidhi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo 50 kanizalia ngapi? 5,000.
5,000.
Izaa mara ngapi? 50 mara 10, izaa mara 100. Ile Yesu anaposema kwamba itazaa maradufu au mara 100 katika ulimwengu wa sasa na ule ujao ilitimia kwa macho yangu.
Mm.
Wakati hata mambo ya Mungu siyajui kuanzia A mpaka Z. Wanaenda kwenye Ukatoliki samu ya fulani hapo sijui tunaimba imba. Sasa twende katika ile mistari ile. Mstari wa 8 Biblia inasema mstari wa 8. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Anamsikia maneno. Kwamba riziki ni nini? Riziki ni mahitaji yetu.
Mm.
Ni vyakula, ni mavazi, ni sabuni, ni vitu vyote ambavyo vinafanya kazi kwenye miili yetu. Ndio riziki zetu hizo. Wakati mwingine ni ajira, ukafanya kazi kwa sababu kazi ni uhai. Aya anasema mstari ule wa 8, Mungu aweza kuwajaza. Wakati mwingine ni vizuri, unakumbuka wale wana wa Israeli waliokuwa wamepelekwa utumwani Babeli. Wakaambiwa wasema sasa chagueni mlisujudie ile sanamu langu, Nebukadnezar anawaambia. Of course walikuwa wamechochewa na watu fulani. Au la, mchague mawili mtupwe katika tanuru la moto. Mlango wa pili kama sasa. Wakasema jua kitu kimoja tu kwamba hatutalisujudia, haijalishi matokeo yake nini. Kama ni kutupa kwenye tanuru la moto tutupwe tu. Mungu wetu tunayemwabudu aweza kufanya nini? Kutuokoa. Na iwapo hata tuokoa, mfalme ujue kwamba hatutasujudu.
Amina.
Walipokuwa wanasema Mungu aweza ni kama yamkini. Yamkini ni haina uhakika, si ndio? Tunaposema hivyo mara nyingi hatumaanishi kwamba Mungu hawezi. Hapana. Ni kwamba je, Mungu kachagua njia ipi ya kutuokoa? Zote anaziweza. Je, ni subiri au ni kwa mfano Yesu Kristo aliruhusu, alikuwepo duniani, aliruhusu Yohana Mbatizaji akakatwa shingo. Sio kusema kwamba alikuwa hana uwezo wa kumuokoa. Wakati mwingine nawekwa kama ushuhuda, kama uwe shahidi wa kuteswa kwa Kristo. Kwa hiyo anachosema hapa mstari wa 8 nataka kusisitiza kwamba neno kuweza kwa Mungu, kwamba aweza, kana kwamba ni kama anaweza au yani ni yamkini fulani. Sio kwa sababu Mungu anakuwa hawezi bana. Biblia inasema Mungu hayaweza mambo yote, si ndio? Anaweza.
Amina.
Ila je, atachagua kwa hekima yake kufanya kama tunavyotamani. Wewe maombi mengi tunaomba Mungu, tunayaomba wakati mwingine tunakuwa na mashaka kwamba labda atayajibu au hatajibu. Ndio sio? Mimi ndivyo ilivyo na kila mmoja wetu, si ndio? Je, ni kwa sababu tunahisi kwamba Mungu hayawezi? Hapana, lakini je, atachagua, ataamua, atapendezwa? Je, ni hekima yake, ni mapenzi yake? Kwa hiyo lazima tumwachie Mungu tukitumia neno aweza au hataweza, kwa maana kwamba sio hawezi bali hajachagua kufanya hivyo.
Kwa hiyo anasema mstari wa 8 anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Je, anamaanisha kwamba atawajaza muda wote? Hapana. Akichagua ikimpendeza kama ndiyo mapenzi yake. Na tujifunze Wakristo mnisikie vizuri, tujifunze kumwachia Mungu mapenzi yake yatimizwe. Kwa sababu mapenzi yake ni mazuri kuliko mapenzi yangu na wewe. Hapa Mungu angeamua akatupa kila mtu mapenzi yake yakatimia, tunaweza tukatwangana sana ngumi au kushindwa kuelewana. Huyu atakuwa na vitu fulani anavitaka, huyu havitaki, baadaye ni kama watu wanaingia kwenye kikao kila mtu ana ajenda zake, wanaishia kushikana ngumi. Lakini mapenzi ya Mungu atajua yule nitampa 70, yule nitampa 90, huyu nitampa 15, huyu nitampa 0, huyu hatimaye zile asilimia zitawatosha wote. Ndio nasema kuna waliopewa vingi hawakuzidishwa, waliopewa kidogo hawakupungukiwa. Biblia inasema.
Amina.
Kusoma katika kitabu cha Kutoka walipokuwa wanapata mana kutoka juu mbinguni. Nani mwenye kusikia maneno?
Amina. Mm.
Kwa hiyo anasema alikuwa ni mwendelezo wa mlango wa 9 mwanzoni mstari iliyotangulia. Anasema katika kujitoa kwenu, katika ukarimu wenu, muwe na uhakika kwamba Bwana ana uwezo wa kuwajaza zaidi, kuwapa riziki zaidi kuliko hata zile. Ni kama mbegu, ukipanda debe unaweza kusema nimepata bana, nilikuwa na debe moja kilo 20 nimepanda, lakini baada ukiwa na uvumilivu unaweza kujikuta debe moja inakupa gunia 5 50.
Amina.
Kutegemea ni aina gani ya nafaka na aina gani ya kilimo unafanya. Ni mfano tu. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi ili ninyi tunapojazwa riziki zile, neema zile. Sababu yake ni makusudi ni nini? Ili kusudi tulinge, ili kusudi tujisifu na kujitapa? Hapana. Ili kusudi anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, muweze kuwafaidia na watu wengine.
Amina.
Wewe nikuambie Mkristo, hasa vijana mnaokuwa, ni vizuri kujibidiisha ukimtumainia Mungu ili kusudi maisha yako yasiishi tu kuweza kujitosheleza, uwe na uwezo pia wa kuwawezesha wengine. Na kuna watu nawajua watu wema kabisa ambaye anatamani akifanikiwa. Sasa tatizo wakati mwingine mtu anatamani afa akifanikisha anasahau. Lakini anatamani nikifanikiwa hiki kitu nitamsaidia yule na yule na yule, yani hawa wananiuma sana. Ni moyo mzuri. Wote haina ubaya kwanza na wa nyumbani mwako, lakini tusiishie nyumbani, twende na nje. Tusiishie nyumbani, twende na nje. Leo ikitokea mtu akaenda akakutana na mtoto wa mtu akamsomesha, watu wanaweza kusema huyu naye ana hela za kupoteza bwana. Ana hela za kupoteza. Kwa vitu kama hivyo hapana. Fanya. Fanya. Tena usifanye kwa lengo unasema kama na mimi fanya. Mungu mwenye rehema amekuwezesha kusudi hizo riziki zikufae wewe na wengine pia. Kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele kinachosema ukarimu wetu hutufaidisha sisi, huwafaidisha wengine na Mungu na Bwana.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza hapa anaweza kufaidika wa kwanza ni nani? Ni mtu mwenyewe anapata zile riziki kutoka kwa Mungu, alafu zile zile riziki anawawezesha na wengine. Anasema mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwamba kwa kadri unavyoendelea kukirimiwa na Bwana, wakirimia na watu wengine, huo ni ujumbe. Si ndio? Kwa kadri. Kwa kadri.
Amina.
Na sio lazima jinsi ulivyotoa ndivyo upewe, urudishiwe, hapana. Unaweza ukatoa vitu ukarudishiwa afya.
Mm.
Unaweza ukatoa vitu ukarudishiwa amani.
Unaweza ukatoa vitu ukarudishiwa familia nzuri, ukarudishiwa kitu kingine chochote kile. Na kitu kingine chochote kile. Mstari ule wa 9 anasema mzidi katika kila tendo jema. Mstari wa 9 anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kabla ya kwenda kwenye huo mstari wa 9, tumetoka wa 8, tunaenda wa 9. Hebu twende katika kitabu cha Wafilipi mlango ule, ukitaka unaweza kwenda na mimi au ukani tumainia nitakusomea. Wafilipi 4:17 Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri. Filipi 4:17 anasema hivi. Si kwamba nakitamani kile kipawa. Hiyo ni maneno hayo, ni riziki, vipawa, utoaji, vitu ambavyo tunavihitaji. Anasema sio kwamba nakihitaji kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Paulo alikuwa anawaambia wa Filipi, na sio kwamba alikuwa anawaambia chochote kwamba nawahitaji wamfanyia. Hapana, alikuwa ni kama anawashukuru. Anasema nyewe wa Filipi ninyi tu mlioniwezesha kwenye huduma yangu, karibu muda wote nilikuwa nawezeshwa na ninyi wa Filipi pamoja na watu wa Makedonia. Ambao na wamesema hata kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Anasema walitoa nafsi zao kwanza kabla ya kutoa ukarimu wa vitu vyao. Walijikarimu roho, walikuwa wakarimu rohoni kuliko kwenye vitu. Hata wakati mwingine hakuwa na hata cha kukarimu. Kwa hiyo hapo kwenye Wafilipi ambao ndio huko huko Makedonia, Filipi ni huko huko. Anawaambia, anasema ninapowaambia kwamba nina mahitaji au ninawashukuru kwamba mliniwezesha na nini, sisemi ili kusudi mnijazie zaidi au nimepungukiwa zaidi. Hapana, anasema kwanza ninavyo vya kunitosha. Ila ninachotaka ni kuwafundisha kanuni kwamba mnapowakirimu wengine mazao yanazidi zaidi kwenye upande wenu. Ni kama unavyopanda madebe mengi ndivyo unategemea kuvuna magunia mengi zaidi. Japo utaona mbegu zako ziko zinaenda shambani zinapotea.
Mm.
Nani mwenye maneno? Ni mstari mmoja mzuri sana kwenye kitabu hiki cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 17 anasema si kwamba nakitamani kile kipawa.
Amina.
Sio kwamba nahitaji vile vitu vyenu, hapana. Ninachohitaji ni watu muwe na aina ya mazao yanayozaliwa katika vipawa vyenu au katika riziki mnazowezesha watu wengine.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Anaendelea anasema mlango, turudi pale kwenye Wakorintho wa pili 9. Tulikuwa kwenye 8 tumemaliza, tuende kwenye 9. Sasa anasema hivi, kama ilivyoandikwa ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Anataka tuambie ni kwamba huyu kutapanya ni kufanya nini? Ni kama kurusha tu. Unatapanya, hujui vitu vitaangukia wapi. Ngombe Mungu anatupa kama kwa kutapanya. Anarusha vitu anajua, lakini kwa taswira inayotoka ni kwamba anagawa vingi kuliko vinavyorudi. Ndio sio?
Ndiyo.
Anasema wengine anawapa hiki, wengine anawapa hiki, mwingine anawapa hiki. Anawapa tu. Ni kama anasema anatapanya.
Amina.
Unajua wakati mwingine Mungu anatutaka na sisi kwa kiuhalisia tufanye kama tunatapanya vitu vyetu. Mimi niliwahi kuambiwa na watu fulani. Huyu jamaa anatapanya tapanya tu. Nishaambiwa maneno. Hakika. Nana hizo kwamba sisemi kweli. Wakati mwingine tumlande Mungu wetu. Mimi nawajua watu ambao akitoa kitu anakitoa kwa mahesabu kamili kwamba anataka kurudishwa hicho kitu na fulani. Of course kuna watu ambao wanatoa kwa lengo tu la, na sio kutoa tu, ule ukarimu tu. Anatoa kwa lengo la aonekane hivyo. Mimi najua makundi ya watu ambao siku labda kumetokea msiba, unakuta wanatoa sana, ukichunguza sio kwamba wanatoa kwa sababu wana upendo au wana mguso wa kimungu, hapana. Ni kutaka tu kuonyesha kwamba mimi huwa natoa kuliko wote. Kwa sifa tu. Amina.
Amina.
Lakini isiwe hivyo kwetu. Tunatakiwa tutoe kana kwamba tuna mlanda Mungu aliyetapanya, na sisi tujifunze kutoa kwa kutapanya.
Amina.
Mimi nilishaambiwa hicho kitu. Na Nakikumbuka wazi kabisa kwamba inaniumiza kidogo na huwa inaniumiza. Inaniumiza kidogo. Biblia inasema katika haya maneno Paulo mengine anavuviwa na Roho Mtakatifu, mengine anatoa katika neno kwenye agano la kale. Hebu tuyafuate yanakopatikana Mungu anapotapanya vipawa vyake. Biblia inasema katika Zaburi ya 112, zile za kile kitabu kirefu kabisa, zile Zaburi ziko 150. Zaburi ya 112, tusome mstari ule wa 9, anasema hivi. Anasema amekirimu na kuwapa maskini haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Paulo wakati anaongea na Wakorinto kwenye mlango wa 9, anaongea na mimi na wewe, anaongea na dunia nzima. Biblia ni inafika dunia nzima. Hakuna mtu atakaye kufika duniani akamwambia sikusikia habari za Biblia. Wote walisikia. Hawakutaka tu. Hivyo wote vile. Lakini ananukuu na haya maneno ili kusudi neno la Mungu liungane. Ukisoma, kwa hiyo anachotaka kutuambia kwenye huu mstari nini? Kwamba utoaji wangu na wa kwako au ukarimu wangu, ukirimu watu, akaunganisha na utapanyaji wa Mungu. Anakuambia kwamba Mungu alichukua vitu akavitapanya kwako ukapokea. Kwa hiyo unapo wapa watu wengine kimsingi unakuwa unawapa vitu vya Mungu kwa sababu na wewe umepewa. Hebu niambie, mwanadamu sana ringa na vitu vyake vingi. Tuseme sisi tunalingaga na vitu vyetu.
Mm.
Mwingine anaweza karinga na sura yake nzuri. Mwingine anaweza karinga na ujana wake. Mwingine anaweza karinga na kabila lake. Mwingine anaringa na utajiri wake. Hakuna katika hivyo vitu vyote hata kimoja. Yesu anasema mnajisumbua kwa nini? Anasema kama hamna uwezo wa kujiongezea hata mkono mmoja juu. Kama ulikuwa una meta hizo kaongeza zikafika hapa.
Kweli.
Kwa nini sasa ujisumbue na kujihangaisha na mambo mengine? Kwamba hivyo vitu vyote tunavyolinga navyo, tunavyoshikilia, ambavyo tutaki, vyote tumeletewa mkononi, hakuna tulichojizalishia wenyewe.
Amina. Amina.
Nani anaweza kukubaliana na neno la Mungu? Tukijua hayo, basi twende mbele na hilo.
Amina. Amina.
Amina. Kwa hiyo anasema ukisoma katika, huwa napenda kusoma huu mlango.
Amina.
Kuna mstari mmoja, unajua kuna mstari unaipenda kabisa kwa sababu sinagusa mawazo yako. Mistari mingi ya Biblia ni mizuri, lakini kuna mwingine unakuta unakugusa kweli kweli. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 4. Tulikuwa kwenye Wakorinto wa pili, kurudi kushoto. Kuna Wakorinto wa kwanza mlango wa 4. Anasema Wakorinto wa kwanza 4:7 anasema hivi. Sema maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Na wewe una nini usichokipokea? Katika hali kama hiyo Paulo akitukumbusha na mwingine kitukumbusha, anasema kitu kinachokutofautisha kwamba huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mzuri, huyu sio mzuri, huyu ni kijana, huyu sio kijana, huyu ni huyu, anasema ni nani mwenye kuwatofautisha? Ni si ni Mungu? Ni wewe uliojifanya hivyo? Hapana. Anasema ni Mungu. Anasema je, na ni kitu gani ulicho nacho ambacho hukupewa? Hebu mtu yote atokee. Kwa sisi tulioko hapa na wewe unatufuata kutoka mbali, na yeyote ambaye ataangukia tu kwenye hili neno, uniambie kuna kitu gani kwenye maisha yako unaweza ukajitapa nacho kwamba hiki ni changu mwenyewe ndio nina mamlaka nacho. Ukitaka kupima kwamba huna chochote, anzia na ule uhai. Ukiwa huna uhai hata hivyo vitu vyote unavyosema hii nyumba nimejenga mimi sijapewa na mtu na ile. Sasa ukiwa ukipoteza hizo pumzi, hiyo nyumba itakuwa bado ni yako.
Mm. Hapana.
Kwa hiyo kila kitu tumepewa. Biblia inasema umepewa bure, toeni bure.
Amina. Amina.
Mmepokea bure, toeni bure, ndio anachokisema. Kwa hiyo bado tuko tunaangalia kichwa kinachosema utoaji wetu, ukarimu wetu hutufaidisha, huwafaidisha wengine, lakini zaidi sana Mungu wetu, Bwana wetu. Nani yuko pamoja na neno hili?
Amina.
Tusome Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, sitafungua pale. Lakini naweza nikafungua leo, sina mstari mingi, sijui au ninayo, sikumbuki.
Lakini ngoja nifungue. Zaburi ya 50 mstari wa 9. Zaburi ya 50:9 anasema hivi. Wakristo hawapendi tuhangaike na kufungua mistari, lakini wewe kama unapenda basi Bwana kubariki. Na wewe usiyopenda Bwana akusaidie vile vile. Zaburi ya 50 mstari ule wa 9 Biblia inasema hivi. Zaburi ya 50 mstari wa 9 Biblia inasema, sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu. Unasema sihitaji unichinjie mnyama. Tena ukienda kuchinja uanze kuchagua hivi haka sindo kale haka hasindo kameduma duma haka hakazaagi vizuri, ngoja nichinje. Akasema sitahitaji hivyo vitu kwa sababu wanyama wote walioko porini ni mali yangu. Kwa hiyo hizo nyama zote nataka ambazo zo kafara ziko niletee, naweza nikachukua yote, naweza nikapiga radi wote wakawa wako ni wako mikononi mwangu. Anasema vile vile Mungu ana makundi katika milima elfu na elfu. Ukienda kule Serengeti kuna minyama mingi, nyati, nyumbu na nini, matembo yote yale ni wanyama wa Mungu. Na hata wale ambao tunawafuga ni mali ya Mungu. Anasema kwa hiyo sihitaji sana sadaka zako. Mungu anasema lakini nikimpa mtu ambaye amepungukiwa, Mungu anakuwa amepokea.
Amina.
Ndio ndicho anachosema kwa sababu ametapanya na sisi tunatakiwa tutapanye. Nani amesikia maneno? Hebu tuende katika mlango wa 9 tena mstari wa 10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Amina.
Tuishie hapo. Anasema katika kule kukirimu kule, huyo Mungu ambaye aliwatapanya akawapa vile vitu atawaongezeeni. Ndiye mwenye kuwapa mbegu na mwenye kuwapa chakula, atawazidishia zaidi. Hapo anayefaidi ni nani? Ni mtu mwenyewe mwenye kutoa. Japo atatoa kidogo, lakini Biblia inasema atazidisha. Kuzidisha ni nini? Ni kuongeza mara nyingi nyingi. Maana kujumlisha unachukua kiwango kile kile unaweka na kingine. Lakini kuzidisha ni kama unafanya mara nyingi zaidi. Kuzidisha ni mara nyingi zaidi. 5 na 5 ni 10, lakini 5 kwa kuzidisha kwa 5 ni 25. Kwa hiyo inaongeze namba zile zile mbili, lakini moja inazidishwa nyingine inaongezwa. Wewe ngombe nakuombea Mungu akuzidishie na zaidi ya kukuongezea.
Amina.
Katika afya, katika maisha mazuri ya utakatifu, katika mahitaji, katika wewe unaweza ukajikuta muamini Mungu sana. Unaweza ukajikuta uko hapa unasema mimi ni kijana, sioni baba yangu hajatangulia akapitia njia nzuri, mama yangu hajafanya hivi, hatuna familia, lakini huwezi ukajua. Mimi wanaangaliaga hapa Tanzania. Ngoja nitoe mfano wa mtu mmoja wa ajabu kidogo. Niwahi kumsikia mtu mmoja, nafikiri saizi ni waziri. Waziri wa vitu vinahusu kama mambo utamaduni na nini. Alikuwa anaimba imba muziki. Ukimsikia kabisa unaona ni kama mtu wa mtaani fulani. Maana mara nyingi vijana wanaoimba muziki si watu wa mtaani. Sasa juzi mtu anatoka kuimba muziki mtaani, ana nini na nini, baadaye unasikia ni waziri kwenye serikali. Ni mtu mdogo huyo. Na baadaye nikasikia anatoa ushuhuda anasema si hakuwahi kuona wazazi wake akina, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze, usiangalie ngozi yako imechubuka au imepauka. Wakati mwingine usiangalie labda huende hata ukanyoa nywele maana unamaliza mwezi mzima hujapata hela, hujafanya nini. Hebu simama katika kicho cha Mungu wako. Tumainie katika kule kutawanya, unaweza kukuta vingi vinaangukia kwako. Daudi anasema katika Zaburi ya 16 tulikuwa kwa wiki iliyopita, anasema kamba zangu zimeniangukia sehemu nzuri, nimepata urithi bora.
Amina.
Unaweza kukuta zile kamba zile, ile kamba ndio zinagawanya. Ukajikuta umeangukia kwenye bonde lenye kuzalisha zaidi. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Kwa hiyo anasema naye ambaye mbegu mwenye kupanda, anasema huyo huyo mwaminifu ambaye anakufanya ule ushibe upumue, Atashindwa vipi kukuongezea iwapo na wewe. Wewe kwambie, hebu tujiulize, tunahitaji kuambiwa na Biblia kwamba unapowakirimu wengine Mungu atakukirimu? Unahitaji usome kwenye Biblia kweli? Liko ni very automatic, si ndio? Ni common logic. Ni common sense. Ni kitu tu cha kawaida kwamba lakini wanadamu tulio wengi mjue ni wagumu sana katika kukirimu.
Mm.
Nakubaliana mimi? Kabisa. Kabisa kabisa. Watu ni wagumu. Mimi niwahi kutoa mfano siku moja, tulikuwa tunakaa sehemu. Tukawa tuna mtu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba nne hivi, nyumba kwenye kota hivi. Sasa tulikuwa tuna mlinzi wa anatulinda usiku Masai. Unajua tena hii Dar es Salaam, vigari vinalala nje hivyo kwenye mikecho yetu na nini hapo. Tukawa tunalala. Sasa yule Masai alikuwa mwaminifu. Alikuwa hajawahi kwenda likizo, hajawahi kukosa. Ukiamka usiku uende unaenda hospitali ufanye, atakufungulia geti lenu. Tuka nyumba nne, familia nne tuko. Vijana fulani. Mtu mmoja alikuwa rubani, mwingine alikuwemo mle na wengine alikuwa anafanya tena alikuwa ni watu wa namna hiyo. Mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye meli. Akienda huko Dubai harudi mpaka miezi 6. Nyumba yake inabaki sana. Mwingine alikuwa rubani wa Air Tanzania. Wakati alikuwa na ndege moja. Mwingine alikuwa mimi na mtu mwingine alikuwa kuna mama mmoja alikuwa daktari fulani huko Temeke. Ilikuwa ni middle class fulani. Sehemu fulani. Sasa yule kijana, kwa hiyo watu walikuwa na uwezo kadogo, sio kakubwa. Bado wanajitafuta kimaisha, hawako vibaya. Huyu rubani wa Air Tanzania wakati huo hawana maisha. Walikuwa na ndege moja tu. Nimewahi kuipanda nikataa kuangukia Tabora. Nikasema sitapanda hiyo ndege, lakini baadaye mzee Magufuli akaziongeza ni nyingi tu.
Mm.
Sasa yule au stories zimekuwa nyingi.
Mhm.
Sije nikasema hapo mistari nikashindwa kumaliza, muda umeenda. Lakini ngoja niseme sasa yule kijana wa Kimasai akawa anafanya kazi nafikiri ifika miaka 5. Hajaongezwa mshahara. Hajawahi kukosa hata siku moja, hajawahi kwenda likizo, hajawahi kufanya nini, anatufanyia kazi na watu kama hawaja. Baadaye si aliniona mimi, si nini mami akasema, nikaongea na mmoja nikasema jamani huyu mtu mbona wakati huo Kikwete alikuwa anaongeza ongeza tu mshahara mara kwa mara.
Mm.
Nasema jamani kwa nini tusifikirie kumuongezea huyu mtu? Tulikuwa tunamlipa kiasi fulani. Nafikiri laki na 20 wakati sio miaka ya zamani kidogo. Kama 10 na kitu iliyopita, 17, 16.
Mm.
Basi nikatoa wazo. Maana tulikuwa familia nne zina watu wanane hapo. Unaweza ukaelewa ni akina nani. Tuna mke. Hata miongoni mwa majibu niliyopata kwa walio wengi, una hela za kuchezea. Kwani amekwambia anazihitaji? Kweli kabisa jiulize. Nikamwambia kwani wewe ulipoongezewa mshahara mwaka jana au mwaka juzi ulienda ukuzidai? Si walifikiria kwamba maisha yamebadilika wakakuongezea? Kuna kikao ulikaa ukadai mshahara? Kwani si serikali? Nikasema na wewe ni serikali. Yaani maneno kama haya. Katika wale watu wanane au saba, mtu mmoja alikuwa anaishi peke yake. Nafikiri nilipata nusu msaada kwa mtu mmoja. Baadaye tukapiga piga maneno, tukapiga piga maneno nini, yule mtu akaongezewa kidogo. Wengine wakakataa kulipa kabisa. Wakabaki na bei ya zamani. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Mtu mwaminifu.
Amina.
Na bahati mbaya yule kijana alikuwa anaenda hata kuoa. Maana anahitaji maisha yako double. Okay? Kwa hiyo tuwe kidogo wa karimu. Na hiyo sio ukarimu, hiyo ni haki moja kwa moja. Wewe mwambie watu wanaacha kuwa wakarimu wa vitu vyao ambavyo anaweza kavitoa asivitoe, lakini achana na hilo. Kuna watu kuminya haki za watu wengine wakati wana uwezo wa kuzifanya, wa kuwafanyia, kuwapa haki zao.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi? Wakati mwingine tutachukiwa kwa sababu tunasema kweli.
Amina.
Unaweza kuchukua na mtu hata siku, lakini huo ndio ukweli tunatakiwa tuubebe. Inawezekana je, nitautimiza muda wote mimi peke yangu? Hapana, hata mimi, lakini nitalisema neno la Mungu hata kama liko juu kiasi gani liko hapa, sitalipunguza kwa sababu liko juu. Bora nijaribu kulikuta lilipo juu kwa sababu kiwango cha Mungu kiko juu sana. Biblia inasema njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za wanadamu. Ndio sababu utakatifu wake na haki yake ukiufikiria unasema mbona kama hii sitaweza jamani.
Amina.
Naweza kweli? Tushushe kidogo, hapana. Tuuseme ulivyo juu hivyo ili kusudi kama hatuwezi tuukute tuujaribu.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Mstari wa 11 anasema wa 11 nishahubiri. Hapana. Mstari wa 11 anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate Kutajirishwa katika vitu vyote ni nini? Mara nyingi mtu akisikia kutajirishwa anafikiria kitu kimoja tu, pesa. Lakini Mungu hasemi hivyo. Mungu anasema katika vitu vyote. Aya, niambie tajiri ambaye ana shilingi milioni 800 kwenye account, lakini kila wiki anaenda kufanyiwa nani? Anasafishwa damu kwenye figo zake. Na mtu ambaye labda ana shilingi 80,000 ndo nani yake. Milioni 800 kwenda kwa 80,000, milioni 800 kwa 80,000 ni mbali sana. Yupi ambaye ni tajiri katika wale wawili? Huyu ambaye figo zake zimeferi, mwenye account iliyotuna, au huyu mwenye 80,000 hajui hata aitoe aifanyie nini, make kila sehemu haitoshi. Kama ni pango haitoshi. Kama ni ada haitoshi. Ni mara mia. Biblia inasema mkitajirishwa katika vitu vyote. Tujifunze kujua utajiri Mungu aliotupa zaidi ya fedha na mali na vitu vinavyoonekana. Tujifunze. Leo hii watu wakisoma hii milango miwili nishasema, mlango wa 8 na wa 9 wa Wakorintho wa pili unatumiwa na manabii wa pesa na makanisa yote tu kwa ajili tu toa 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 toa. Lakini ni zaidi ambacho wanataka kuhubiri mle.
Amina. Mm. Amina.
Nasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Anasema mkishatajirishwa mkirimu na wengine. Mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Unaona inaingia sasa, Mungu anaanza kushukuriwa. Kwamba hao wewe ulizo ukienda sehemu ukakuta watu maisha yao yana hueni ni mazuri. Si ndio? Katika hali ya kawaida anayetakiwa kushukuriwa nini? Wale watu au ni Mungu aliyewabariki?
Mm.
Wewe waambie ukienda kwenye familia sema ile jamaa ile familia bwana kama Mungu amewajalia bwana. Kule mmoja wao ni kiongozi sehemu fulani, mwingine bwana ni mkurugenzi sehemu. Yaani jamaa bwana Mungu kama yani Mungu kawajalia sana. Pale kweli wanakuwa wamepata zile riziki, lakini shukrani zinarudi kwa Mungu wao. Wewe tunapopata riziki na kuwawezesha wengine, pamoja kwamba sisi wenyewe Mungu anaturudishia zile mbegu na mazao yake, na yule mtu anapata mahitaji yake, lakini Mungu naye anashukuriwa. Kwa hiyo tunaona kwamba anashukuriwa Mungu, anafaidishwa wewe, ninafaidishwa mimi.
Amina.
Amina.
Amen.
Mstari ule tulikuwa kwenye mstari wa ngapi? Mstari wa Hebu tusome kitabu cha muda umeshaniacha. Umeshaishi. Okay, ngoja nikimbie kimbie kidogo. Soma katika kitabu cha Hosea. Hebu sikilizeni ujumbe wa neno la Mungu. Hosea anasema mlango ule wa 10. Hosea ndo nabii wa kwanza katika wale wanaitwa manabii wadogo. Na mlango 14 baada ya Daniel. Anasema Hosea 10:12 anasema hivi. Hosea 10:12 anasema hivi. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili. Fadhili halina tofauti sana na ukarimu. Ni kuwafanyia wepesi wengine. Anasema kama ni ushauri, jipandieni katika haki ili kusudi muweze kuvuna katika fadhili za Bwana. Kwa hiyo tukipanda haki tunavuna fadhili.
Mm.
Unajua kitu kingine, ukipanda haki unavuna amani. Si kinyume chake. Leo hii utasikia hata wanasiasa wanakuambia tunatafuta amani. Hapana, kabla hujatafuta amani, panda haki. Kama upendi aliyesema ni Mungu kwenye neno lake, sio mimi, ni Biblia yote.
Amina.
Hivi wewe niulize, kipi ukitaka tunda la mmea unatakiwa ufanye nini kwanza? Si unaupanda mmea kwanza? Kwa mfano unataka kuvuna maembe, unaenda moja kwa moja unapanda maembe ambayo hayo ndio utayavuna? Hapana, unapanda mche ili kusudi uvune matunda kutoka kwenye mche. Wewe mwambie fadhili za Bwana, haki, amini, baraka za Mungu, amani, utulivu, vile vitu vyema Mafanikio ni matokeo ya kupanda katika haki ya Mungu.
Amina.
Ndicho anasema Hosea. Maneno hayo hayo Hosea ananena. Anasema hivi, jipandieni katika haki. Kwa hiyo kinachopandwa ni haki. Alafu vuneni kwa fadhili. Uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki zake. Jana tulisoma somo lilikuwa linasema ukimtafuta Bwana anapatikana katikati ya haki. Bwana anataka akupe amani, akupe afya, akufanikishie kazi zako ziende vizuri, akulinde na maadui na nini. Mungu anasema nataka mmea wa haki upandwe. Na niko pamoja na neno hili.
Amina. Amina.
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 12 tuko tunamaliza. Anasema maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Huu mlango unaongelea vitu viwili sasa. Huu mstari, sorry, sio mlango, mstari wa 12. Anasema tuliona kwamba wanaofaidi ni wote watatu, si ndio? Mtoaji, mwenye kukirimu mwenyewe, mwenye kukirimiwa na Mungu mwenye kuwapa wote, si ndio? Sasa huu mstari unaongelea hawa wawili. Unaongelea yule mwenye kukirimiwa, tumetoka kusikia huyu anayetoa anavozidishiwa. Lakini huyu anayepokea ana shida yake inatatuliwa, lakini vyote vinampa Mungu utukufu na shukrani.
Amina.
Vipi utajisikiaje Mungu wako akitukuzwa, akishukuriwa, akinenwa vizuri? Hakuna kitu kibaya unaposikia Mungu jina la Bwana. Biblia inasema jina la Mungu linatukanwa mchana kutwa na mataifa kwa ajili yetu wa Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 2. Lakini hakuna kitu kizuri ukisikia jina la Yesu Kristo linasema vizuri. Yumwema, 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 yumwema. Maneno kama hayo unasikia raha, si ndio? Haya. Kwa hiyo tunaona kwamba anayefaidi ni wote. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Unaona kwamba mstari huu unaongelea wote. Anasema mnajaribiwa. Wakati mwingine tunapo wapa watu vitu ni aina fulani ya majaribu. Unajiuliza, usipokuwa makini kile ulichokuwa ukitoe unaweza kujiuliza kwa kipigia masema si ningekitumia katika hili. Unajaribiwa fulani. Anasema mnapojaribiwa na kuyashinda yale majaribu mnaleta utukufu kwa Mungu kwa ajili kwamba mmeweza kutii maelekezo yake.
Mm.
Na anasema na inasababisha sasa watu waweze kuikiri injili. Kimsingi ninachokiona ni kama anataka kusema kwamba inasababisha watu pia waokolewe. Watu kuikiri injili ni wokovu. Kuikiri injili ndio wokovu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, ngoja nikupeleke kule bado kidogo. Tuna muda kidogo, sio mwingi. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6. Biblia inasema hivi. Luka 6 mstari wa 38 anasema hivi. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa watu vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Wakati mwingine kukirimu.
Amina.
Hivi unajua kwamba neno jema tu, kinywa chema ni kukirimu vile vile.
Mm.
Kumtia mtu tu moyo.
Amina.
Kumsalimia tu mtu vizuri.
Mm.
Hivi jiulize watu mnakutana midomo imeinuka. Mnapishana na mtu hata ukitaka kumsalimia roho inaanza kudunda, anasema si atanijibu, sijui atanitukana, Sijui hata mpaka wakati mwingine salamu yako isipojibiwa unajisikia vibaya.
Mm.
Mpaka unajiuliza unasema wakati mwingine unapita unasema naenda kusalimia baadaye unaacha.
Kweli.
Hata nijibu. Kwa sababu mdomo umepana hivi.
Mm.
Amina.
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 Kwa hiyo kukirimu sio vitu tu peke yake wakati mwingine. Wewe kwambie hata uso uliochangamka.
Mm.
Mtu ana uso wa kuchangamka.
Mm.
Anakutia moyo. Wewe kwambie ukikaa na watu wenye hasira unajifunza hasira.
Mm.
Ukikaa na watu wenye kununa utanuna. Ukikaa na watu wenye kuhubiri injili utaijua injili.
Kweli.
Amina.
Ndio sio?
Ndiyo.
Watu watakuinfluence vile vile. Kwa hiyo karama na kuwakirimu watu haiishii katika vitu peke yake. Inaishia pia katika amani ya moyo. Biblia inasema tembea na wenye hekima na utakuwa na hekima, na rafiki wa pumbavu atapotea.
Kweli. Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema kipimo tunachopima tutapimiwa.
Mm. Amina.
Naomba nisieleweke vibaya. Hatuko hapa kushindana kutoa.
Mm-mm.
Biblia pia inasema huwezi ukatoa kumzidi Mungu.
Mm.
Huwezi ukatoa sana, lakini kwa kadiri tunapoweza kuwakirimia watu.
Mm.
Nani amedhani kwamba ninaongelea vitu peke yake? Salamu tu peke yake. Hivi wewe kuulize, mtu akikwambia kwamba msalimiane vizuri ni jirani yako au anakupa shilingi 1000 kila siku. Kipi ambacho utakipenda? Salamu nzuri, si ndio? Kwa sababu siku nina shida, labda ni usiku wa manane saa 8 nahitaji msaada, atakuja.
Kweli.
Wakati mwingine ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Hebu tusogee mbele kidogo. Kwa hiyo ile mstari wa 14 wa pili kutoka mwisho tutakuwa tunamaliza. Anasema nao wenyewe hao wenye kupokea, hao wenye kukirimiwa, wakiomba sala, ametumia neno dua. Mimi siamini neno dua ni neno la Kibiblia. Hamna. Unaweza ukasema kwamba nilikuwa naomba dua usiku.
Mm-mm.
Kwa nini litumike neno kama mimi nishalikataa? Sisi ni maombi. Sawa. Haya anasema nao wenyewe wakiomba sala kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu inayozidi sana ndani yenu. Kuna tafsiri tofauti kidogo lakini kwenye King James inasema tofauti, lakini sio sana. Lakini ninachotaka ujumbe nao pata mwingine tunakaribia kufunga usichoke. Ni kwamba tujifunze kuwatia moyo watu wanaotukirimu.
Amina.
Nani ananisikia?
Amina.
Amina.
Mimi hebu tuwe mfano, wewe ni mzazi, wewe ni mlezi. Ukaenda ukamkirimia mtoto, ukamnunulia mahitaji vitu vizuri na nini, wakati mwingine umejibinya, umejibana, si ndio?
Mm.
Alafu akarudi anakudharau. Inakutia moyo?
Hapana.
Haikutii moyo hata kidogo. Unaenda unajinyima, una shida na kiu, labda kale kahela ungeweza kunywa ka soda, ungeweza kuenda na nini, ukanunua kanguo, ukafanya nini, ukaenda ukamnunulia mtoto labda kiatu, ukamfanya nini, kesho na kesho kutwa unamuita, unajua kabisa ananisikia hataki kuja.
Mm.
Dharau. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia pia wale wanaotukirimu.
Kweli.
Wewe kwambie hakuna mtu ambaye automatically ameletwa kukukirimu. Akikukirimu ni mapenzi ya Mungu na ni neema na rehema za Mungu. Hata mzazi aliyekuzaa vile vile na mtoto uliyemzaa. Sio jukumu lake moja kwa moja, ni neema ya Mungu tu. Mimi najua watoto wengi ambao wanateseka wazazi wao wapo. Baba yuko huko anaenjoy maisha, mama anaishi maisha, mtoto anajitafuta tu. Wapo hawapo?
Wapo.
Kwa hiyo tunapokirimiwa hata kama tunadhani ni haki yetu. Sawa? Tunatakiwa turudishe aina fulani ya shukrani kwa hawa wanaotukirimu, sio kuwaabudu, sio kujamaa nashukuru mheshimiwa ubarikiwe, hapana. Lakini kujali, kutii, kuheshimu.
Mm. Amina.
Yaani msikia maneno.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo anasema nao wenyewe wakiomba sana warudishie. Hivi mtu anayekuwezesha kuna ubaya gani ukasema Mungu naomba umbariki?
Mm.
Kama unavyoomba ubarikiwe mbariki, kwa sababu na yeye ni mwepesi wa kubariki wengine.
Amina.
Mimi ninajua watu ambao kwa Paulo anasema je, kwa kadri ninavyowapenda ndivyo ninazidi kuchukiwa na ninyi? Tutakutana nayo wiki chache zijazo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12.
Mm.
Lakini najua na watu wengine ambao kabisa unaenda unajitoa. Wakati mwingine kama mzazi utalazimika au kama mlezi au yote vile unalazimika wakati mwingine kumkanya au lakini unaenda mtu unamuona kabisa moyoni mwake anatamani hata ungefilisika.
Mm. Kweli.
Wapo hawapo?
Wapo.
Tupo hatupo?
Tupo.
Tupo. Tujifunze kidogo kidogo
Mm. Mm.
kuwarudishia tu.
Mm.
Kuwarudishia. Na hapa siongelee vitu kama mataifa yanaweza kuja yeye tunaleta misaada Tanzania, unakuta ile ni wizi tu, uhuni.
Kweli.
Ninaongelea mtu anayo kukirimu kutokana na uwezo wake labda mdogo au kwa jinsi tu alivyoona kukirimu, unaona kabisa kwamba hana anachokitafuta ndani yangu cha moja kwa moja.
Mm. Mm. Amina.
Amen.
Amina.
Na huko muda wetu umeisha, tutakuwa tumemaliza. Luka 7:4-6. Watu sikiliza vizuri, watu walimuomba. Kulikuwa kuna akida alikuwa amewajengea watu kanisa ambaye hakuwa Myahudi, nafikiri alikuwa Myunani, mtu wa mataifa. Akawa kuna mgonjwa nyumbani kwake anatakiwa aponywe. Watu wakampigia kelele Kristo wakasema, Bwana, huyu mtu nenda kamponyee mfanyakazi wake. Tena alikuwa anaomba mtoto wake, alikuwa anaomba mfanyakazi wake. Sema kwa sababu amekuwa mwema, ametujengea na hekalu, yani alikuwa ni mtu mwema.
Mm.
Kwa maana yake ni nini? Wale watu wanamuombea neema na baraka kwa Mungu, kwa Kristo, wakati Kristo yupo katika mwili, kwa sababu wanamrudishia, wanafanya vizuri. Lakini kuna watu wengine unaweza kukuta mtu ameenda amewakarimu, amewakirimu, amewasaidia, lakini nyuma wanapita wanasema ikiwezekana nenda mkamnani. Nenda mkachukue mali zake. Yaani wanatamani afilisike.
Amina.
Mimi kuna mtu sitamtaja jina, mnisamehe, wala hayuko hapa. Kuna mtu ambaye niliwahi kumkirimu. Lakini nilikuwa najua kwamba kabisa katika kule kukirimu kwangu angeniona sina uwezo hata wa kuvaa suruali, angefurahia kabisa kwa sababu ya maneno na matendo na mienendo.
Mm. Mm.
Ni naye ninamjua. Hayuko hapa wala hayuko karibu na hapa.
Mm.
Amina. Mstari wa 15 Biblia inasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Amina.
Neno la Mungu linasema hatuwezi tukatoa kumzidi Mungu, hatuwezi tukatoa shukrani kumzidi Mungu, hatuwezi tukafanya Mungu wetu ni yote katika yote, anatufunika. Tunavyovitoa tunatoa vivyo vyake, tunarudishwa vivyo vyake, tuna chochote kile kiko ni mali yake, basi imetupasa kumrudishia sifa zote na utukufu wote. Kwa neema ya Mungu tumemaliza mlango wa 9, ni sehemu kubwa ya maandiko.
Amina.
Bado mlango wa 10, wa 11, wa 12 na wa 13, bado mlango minne tutamaliza, lakini bado ni muda mrefu kidogo, lakini tunaenda vizuri.
Mm.
Kwa neema ya Mungu tuko hapa, tumekuwa hivi tulivyo.
Mm.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba likafanye kazi, likaujenge utukufu na ufalme wako, likawabariki watu wako waliopo na walioko mbali, na hata sisi wenye kulinena, ni katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen.